Bwana semaji, mambo vipi?
Bana safi kabisa.
Leo kidogo mpira umeangalia vizuri kidogo, hata nne unakunja nini?
Sio kidogo sana kaka.
Sana, kwa nini sana?
Leo tumeiona Simba yetu. Simba tuliokuwa tunaitaka, Simba tuliokuwa tunaitafuta tumeipata. Simba ya maziwa na asali tumeipata. Simba ya daraja la juu tumeiona. Leo tumepiga mpira mkubwa sana kaka. Leo tumeiona Simba ya hatari mno.
Kabisa kaka. Kabisa kaka.
Leo tumeiona Simba ya maajabu sana.
Kabisa kaka.
Simba inayocheza dakika 90, Simba inayoshambulia muda wote.
Kabisa.
Hawa ni mashujaa ndugu zangu, ambao mara zote huwa tunakuwa kisiki mbele yao, lakini leo tumewafanya tunavyoweza kuwafanya. Tumewageuza kama chapati ya maji. Tumepiga, tumepiga, tumeondoka na alama tatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu.
Sawa, tuanzie hapa semaji, kabla tujaja kuja kuzungumza mchezo wenyewe. Wachezaji wapya ambao wamepata nafasi ya kucheza, wengine ikiwa mara ya pili, wengine ikiwa mara ya kwanza. Kibabage, goalkeeper Tanja, hawa ni mara ya pili. Gwe ambaye amefunga bao ni mara ya pili. Lakini tumemwona Anset mara ya kwanza, tumemwona Traore akicheza kwa mara ya kwanza, tumemwona Mwangosi akicheza kwa mara ya kwanza. Wote kwa ujumla, kama ukizungumzia mmoja mmoja au wote sawa. Baada hapo ujizungumzie mechi yenyewe.
Kama unadhani hii ni Simba tishio, yani wewe kama unadhani kama hii ni Simba tishio, basi utakuwa unajidanganya.
Nimemsahau Chama pia.
Hii Simba bado sana, na kuna watu bado hawajaanza kucheza ndani ya Simba hii. Kwanza tuna kila sababu ya kuwapongeza viongozi wetu, na hili ni lazima wanasimba wakalikumbuka na wakalifanya. Sio kila wakati tunawalaumu na kuwashtumu. Wakati mwingine wakifanya vizuri tunapaswa kuwapongeza, iwe kimoyomoyo ama kidhahiri, lakini tunastahili kuwapongeza. Sote tunafahamu namna ambavyo usajili wa dirisha dogo ni mgumu kweli kweli. Kupata wachezaji wazuri kwenye dirisha dogo ni ngumu kweli kweli, lakini Simba tumesajili wachezaji 6 dirisha dogo na wote wazuri. Hii sio kazi nyepesi na hii sio kazi ndogo kweli kweli. Ningeweza kukutolea mifano ya baadhi ya sajili za dirisha dogo ambazo tumewahi kufanya, lakini haitakuwa vizuri. Lakini wewe tu linganisha baadhi ya sajili ambazo tumefanya dirisha dogo na huu ambao tumefanya safari hii, utakubaliana na mimi ya kwamba viongozi wetu wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Dirisha dogo unapata mlinda mlango wa daraja la Jibrila Kasali. Unahitaji, viongozi wetu wanahitaji pongezi kubwa kweli kweli. Yule ni top goalie, ni golikipa wa maana kweli kweli, anategemewa na taifa lake, nchi iko mabegani mwake, ni mlinda mlango wa daraja la juu mno. Ametoka timu kubwa ya jeshi huko alikotoka Niger, amekuja Simba Sports. Kumng'oa mchezaji wa namna hiyo, kumpata mchezaji wa namna hiyo, klabu yake ikakubali kuruhusu mlinda mlango wake namba 1 dirisha dogo la usajili ambapo ligi ndiyo kwanza zimechangamka. Hilo sio jambo jepesi, hiyo ni nguvu ya fedha na nguvu ya ushawishi ya viongozi wetu na jicho la kuona. Watu wameona mchezaji Niger, kaka Niger ni mbali vibaya mno. Unazunguka Afrika nzima hii, unakuta nchi moja ipo katikati hapo, unakwenda kumchukua golikipa yuko pale Mamadou Jibrila Kasali Tanja, nenda mlango namba 1 wa Simba, na leo amefanya kufuru ya hatari pale, tulikuwa tunafungwa ile, lakini akatuna pale golini.
Naiona ile kaka.
Bwana mdogo wa Mashujaa hakuona pa kupiga, akaicheza ikawa kona. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika kuleta mlinda mlango namna hiyo, lakini ndani alikuwa anajua potential aliyokuwa nayo Nickson Kibabage, na watu walikuwa wanamchukulia poa, watu walikuwa wanamuona kama Saidi ya fundi, watu walikuwa wanamdharau Nickson Kibabage, lakini viongozi wetu wakaenda mpaka Manyoni wakamchukua Nickson Kibabage. Maneno yalikuwa mengi kwa Nickson Kibabage, na nilikwambia Tobi, jiwe wanalolikataa waashi litageuka kuwa jiwe kuu. Nickson Kibabage ndiyo jiwe kuu lenyewe. Achilia mbali kazi chafu ambayo ameifanya hii leo, lakini tazama goli ambalo amelitengeneza lile goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu ni classic kweli kweli, lakini alikuwa hapo hatulii sehemu moja, anaondoka chini anakuja juu. Wakati mwingine usipoangalia vizuri unaweza kufikiri Kibabage namba 11, kumbe ni namba 3 iliyochangamka. Anapanda, anashambulia, anaondoka na mashambulizi. Lakini tumemuona ile Anicet Oura Kazi aliyoifanya alikuwa anawakusanya mashujaa, anawatia kwenye foili, anawatupa, anaondoka na mali. Anawakusanya tena, anawatia kwenye dustbin, anawatupa, anaondoka kwenye mali. Anawakusanya tena, anawachukua kwenye shimo, anawaacha, anaondoka na mali. Ndani ya dakika ambazo amecheza amefanya kufuru kubwa kweli kweli, amefanya maajabu makubwa kweli kweli.
Nakubali.
Akishamaliza kumtesa mtu upande wa kushoto, anahama, anakuja kumtesa na upande wa kulia, yani ili watu wote wapate maumivu sawa. Yani wakikaa kwenye basi wanarudi kwao Kigoma Ujiji, huyu wa kulia simcheki wa kushoto, yani wote wawe kwenye maumivu sawa. Nimeumia na mimi nimeumia, sijui umeelewa. Amewafanya vibaya mno hii leo Anicet Oura, lakini umemuona Libasse Gueye amefunga goli la maajabu, amefunga goli bora la msimu mpaka muda huu. Chukua msimu uliopita na msimu huu ambao tumeshacheza mechi 7 mechi 8 hivi sasa, goli kama lile halijafungwa. Ametoka na mali alikotoka upande wa kushoto, amekatiza katikati ya msitu wa watu, akamwangalia wapi alipokaa Sule Muntari, akaachia mkwaju wa maana kufunga goli. Mbele kuna watu 19. Hiyo ni sanaa iliyochanganyikana na sayansi.
Ndio goli ambayo amefunga Libasse.
Libasse Gueye aliwapunguza. Ya kwanza alijaribu ikakataa, nikasema ya pili itakubali, na kweli ya pili amefanya hivyo ikakubali. Dirisha dogo la usajili kupata mchezaji wa aina ile Tobias Sebastian ni kazi kubwa ambayo wameifanya viongozi wetu wa Simba Sports Club. Amefanya maajabu makubwa. Mechi yake ya kwanza amekuwa mchezaji bora wa mechi, anastahili kusema kweli pongezi kubwa kweli kweli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.
Kwa watu wa kuamini ile tulikuwa tunasema ukoo wa kina
Alafu kumbuka Libasse Gueye ni AFCON winner, ni bingwa wa AFCON. Sasa mchezaji ambaye ameshiriki kikamilifu kwenye kulisaidia taifa lake kuchukua ubingwa wa AFCON hawezi kuwa mchezaji wa kulambagira lambagira, lazima atakuwa mchezaji wa daraja la juu.
Kawaida.
Lakini tumemuona mwamba wa Lusaka. Mambo aliyofanya mwamba wa Lusaka leo hii katika dakika 90 hizi hatujaiona ndani ya Simba yetu kwa misimu miwili mtawalia. Na sio tu kwenye ligi yetu, kwenye Simba yetu, hatujaiona kwenye ligi yetu kwa misimu miwili, kwa sababu huku alikopita Chama hakuwahi kuyafanya haya mambo. Chama na vitu vyake ambavyo viko reserve anavifanyaga akiwa na Simba Sports pekee, na leo amefanya unyama mkubwa sana. Anachukua, anaondoka, anaiachia, anafundisha, kuna wakati anaelekeza, weka pale, tanua kule, anaiokota. Kuna muda aliingia nao upande wa golini hapa, hata kipapara kama anapiga, anaiacha, akamlambisha mtu nyasi, akataka kuiachia, ni Chama bwana. Na leo mtangazaji alikuwa Baraka Mpenja. Nataka nikasikilize Mpenja amesema nini hii leo.
Ukairudie mechi
Unajua Mpenja ni mtangazaji wa Chama.
wa chama.
Sijui kasema nini lakini atakuwa amefanya matusi makubwa sana kwa sababu Chama ni mtu hatari kweli kweli.
Sawa, sawa.
Lakini umemuona mti mpya ule Ismail Olivia Toure amekuja kuzima, na hii ndio Simba ambayo tunaitaka.
Yes.
Anatoka Rushine Dorok, wala hauna wasiwasi.
Yes.
Unajua atakaingia ni mtu wa maana kweli kweli. Akaingia Ismaili pale Olivia Toure akafanya balaa kubwa, dakika 90 zimekwisha, we are very happy. Lakini namtambulisha kwenu bwana mdogo Baraka Mwangosi.
Hapa angalia vizuri umo kuone hapa.
Namtambulisha kwenu wana Simba bwana mdogo Baraka Mwangosi ambaye pia naye ni usajili mpya kwenye dirisha dogo la usajili, naye amejiunga na familia yetu ya Simba Sports Club. Taratibu zake za uhamisho na nini zimechelewa, ndio maana tukachelewa kumtambulisha, na zimekamilika hii leo na amepata nafasi ya kucheza hii leo, na hivyo ni mchezaji rasmi wa Simba Sports Club akicheza nafasi ya eneo la ushambuliaji. Lakini jambo la kufurahisha zaidi hii leo tumemuona Selemani Mwalimu kaamka upya, amefanya maajabu makubwa hii leo. Alikuwa yeye ndo awe nyota wa mchezo kwa sababu kafunga, alafu kuna pasi aliyoitoa ilitakiwa izae asisti. Mwangosi kwa bahati mbaya jua lilikuwa kali likampiga machoni akapaisha na mpira ukadunda ikapaa, lakini alikuwa anafunga hii leo Selemani Mwalimu na kutoa assist.
Mpira ulidunda kidogo. Ulidunda.
Kusema kweli Tobias, timu yetu sasa tumeshajipata,
Sasa hapo mtu mmoja hajaingia.
na bado kuna mtu hajacheza anaitwa Ino Jospin Loemba.
Jospin Loemba.
Hajacheza huyo bana Bakongo kutoka Congo Brazzaville. Hiyo sio Kongo ya mabrazamen, hiyo ni Kongo ya watu wa kazi, Congo Brazzaville. Hajacheza huyo bado, mtakuja kuanza huyo ndio hatari kubwa. Hiyo ndio balaa ya kiwango cha juu mno. Na shusha sauti ili wapinzani wasisikie wenye roho mbaya. Huyo Loemba kaka ni hatari, anajua mpira alafu anajua sana. Yaani huyo Loemba ni material ya Ulaya pase.
Acha bwana. Brazzaville tena kaka, Ulaya tena.
Nakwambia anajua mpira alafu anajua sana, namba 10 huyo. Sasa kuna mechi atasimama Chama, atasimama Loemba, atasimama Morris Abraham.
Namba 10 winga. Namba 13 kaka. Timu inachezaje?
Si kama lastikadi zikiwa 4 ndo umeshinda.
Unaburua.
Ndo hiyo Simba hiyo. Hiyo siku ndo itakuwa hatari mno. Hiyo siku utashuhudia maajabu makubwa hujawahi kuyaona. Hiyo siku utashuhudia wanyama wanatoka mbugani wanakuja mjini kuja kushangaa Simba inacheza.
Cheza hapa. Na mbuga hapa sipo.
Hapa hapa Meja Isamuhyo wanao hapo watakuja hapa, tunakaa na twiga tunaangalia mechi hiyo siku.
Wanayo watakuja. Angalia.
Anacheza Chama, anacheza Loemba, anacheza Morris Abraham, kushoto yuko Gueye, kushoto yuko Anicet Oura. Kaka
Hapo hamna Soa, sijui hamna sijui Kante, sijui Mpanzu, sijui.
hao washamaliza shughuli, wametulia. Steven Barker ameweka majeshi yake pale kaka, zitapigwa pasi pale mpaka nyasi zitaanguka. Nakwambia Simba hiyo is coming.
Sawa wasemaji, tumemaliza hilo leo. Kama kuna cha kuongezea pengine tuongezee, lakini kubwa ni siku kadhaa kutoka hivi sasa, Jumapili tuna mchezo mwingine muhimu uwanja wa Benjamin Mkapa.
Leo tulikuwa tunakula kachumbari, pilau tunakwenda kuila tarehe 1 mwezi wa pili kwenye mechi dhidi ya Esperance. Na mechi ya leo ilikuwa ni muhimu sana tupate ushindi ili kutengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki, ili kuamsha morali kwa wachezaji na mashabiki, na bila shaka kila kitu kimekwenda sawa sawa. Confidence imeamka, morali imeamka, ujasiri ambao ndio confidence na yenyewe pia imeamka. Yaani sasa tuko sawa sawa. Mimi rai yangu ni moja kwa mashabiki wa Simba, tunapaswa bila kuweka excuse yoyote kuja uwanjani siku ya tarehe 1. Tulikuwa tunasubiri Simba ikae sawa sawa, tayari Simba imeshakaa sawa sawa. Huu ni muda wa sisi kuiunga mkono Simba yetu. Tunakwenda kwenye vita kubwa, vita kali, vita ngumu kweli kweli. Na vita hii panga pangua, hatuwezi kufanikiwa peke yetu. Vita hii tutafanikiwa kwa nguvu ya mashabiki wa Simba. Mimi niwaombe tena, niwaombe sana, alafu niwaombe tena na tena mashabiki wa Simba, chonde chonde ya chonde chonde, waje uwanjani tarehe 2, tarehe 1 mwezi wa pili. Tiketi zimeshaanza kuuzwa na tumeshusha tiketi kuweka shilingi 3,000 kwa sababu tu ya kuwashawishi na kuwavutia mashabiki wa Simba waje uwanjani. Kwa namna ambavyo tunawahitaji mashabiki katika mechi hii, tunatamani tungefanya bure, lakini hayo siyo maisha yetu. Sisi sio timu iliyooza. Sisi ni timu ambayo, sisi ni bidhaa ambayo inauzika. Bidhaa yetu haijafikia kiwango hicho. Hatujafikia kiwango cha kukanyagwa hivi kama tambala bovu. Simba hatujafikia huko na hatuwezi kufanya bure. Tumeweka shilingi 3,000. Shabiki wa Simba unakosa 3,000 ya kuja na mechi hii ni mechi ya kuisaidia Simba. Tukapambane, tuchukue alama 3, tuepuke fedheha ya kutokuwa na alama mpaka muda huu, na fedheha ya Simba inaondolewa na wanasimba wenyewe. Tukutane Benjamin Mkapa tarehe 1, twende tukaipe nguvu timu yetu.
Kesho kuna lolote au la ratiba itatoka?
Kesho kama kawaida tunakwenda kutoa msaada kwa watoto yatima kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Jambo hili ni gumu, lakini kesho vile vile tutakwenda kutembelea mashabiki wa Simba ambao ni walemavu wa macho. Wametaka kwenda kuiona Simba hao na kwenda kuwasikiliza na kuzungumza nao, lakini ikiwa ni sehemu ya hamasa vile vile kuelekea katika mchezo wetu wa Jumapili.
Shukrani.